Ni Dar es Salaam ambapo wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wamelalamikia kucheleweshewa fedha za kujikimu na hivyo kuwasababishia kukosa ufanisi katika masomo yao. Akijibu tuhuma hizo, makamu mkuu wa chuo hicho taaluma Profesa Florence Luoga amesema uongozi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam unashughulikia suala hilo. Tujiunge na mwandishi wetu Gloria Michael kwa taarifa zaidi.
Ni katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, moja ya vyuo vikuu 24 bora barani Afrika, ambapo baadhi ya wanafunzi wamekusanyika chuoni hapo kudai fedha za kujikimu.
Sisi ukishamaliza njia yetu hautasikia hata kidogo. Wiki tatu. Je, hivi wiki tatu mtu anavumilia bila pesa? Hivi kwa nini usimpe pongezi kwamba kavumilia muda mrefu sana? Wafanyakazi wangapi hapa tunaona wanavuta wiki moja wanalalamika. Sisi wiki tatu sasa hivi tupo. Kwa hiyo tamko kwamba ni kwamba sisi hatutaingia darasani bila pesa yetu ya kujikimu.
Hatuwezi kusoma kabla hatujala, lazima tule kwanza ili tuweze kusoma. Sisi ndio taifa letu hili, lazima waweze kutukonsida sisi kwanza ili waweze kutupa hizo pesa tuweze kula ili tusome, tuje kuwa watu bora baadaye.
Nimelazimika kutafuta uongozi wa chuo kuzungumzia madai hayo, ambapo makamu mkuu wa chuo taaluma Profesa Florence Luoga amesema uongozi wa chuo na serikali ya wanafunzi wamekutana kujadili suala hilo.
Manunguniko ambayo yalikuwepo na toka wiki iliyopita kulikuwa na manunguniko ya wanafunzi ambayo utawala wa chuo uliwasiliana na wanafunzi, uliwasiliana na vyombo vinavyohusika na malipo yao, na jana kidogo wanafunzi walikuwa katika hali ya kuwa unasema nini, sio kuhamasika, kwa sababu kuhamasika ni positive kidogo. Ni katika hali ambayo iliwafanya wawe katika emotions kidogo. Lakini asubuhi tumekaa na viongozi wao, tumewasiliana na viongozi wa serikali na swala zima limetatuliwa. Wanafunzi wako wanaendelea, actually hawakuacha kuendelea na masomo, wameendelea na masomo.
Uongozi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam umeieleza TBC kuwa taratibu za kuweka fedha hizo kwa wanafunzi hao zinaendelea. Gloria Michael, TBC, Dar es Salaam.